Sasa huyu mwanamke anamkatalia kumpa maji, anasema haiwezekani hawa watu kuchangamana. Mnakumbuka habari za Petro na Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Petro akawa anasema hawezi kuchangamana na watu wa mataifa, lakini Bwana akamkemea na akaenda kwa Kornelio, na baadaye Petro akakiri wazi ya kuwa Mungu hana upendeleo. Sasa hapa sura ya 4 tunaona Yesu anazungumza hana upendeleo, amekuja kwa ajili ya Wayahudi na wasio Wayahudi, na yote atakayemwamini yeye hana haja ya kwenda milimani kuabudu, wala hana haja ya kwenda Yerusalemu, maana saa inakuja nayo ni sasa ambao waabudu halisi katika roho na kweli. Sasa Yesu anajitambulisha hapo akasema, mimi ndiyo haya maji ya uzima, ungalijua ungaliomba mimi maji. Yesu anatoka hapo sura ya 5. Sura hiyo ya 4 anakutana na mtu mmoja anasema, Bwana, mwanangu yuko katika hali ya kuumwa. Biblia inazungumzia afisa au diwani. Yesu akasema hamna shida, wewe nenda, mwanao amekwisha kuponya. Ule mtu kesho yake akaenda nyumbani kwake, akauliza wafanyakazi wake, wakasema mwanao alipona jana saa 9. Na ule mtu akiangalia muda ambao Yesu alimtamkia lile neno akasema, bila shaka neno la yule Yesu ndio limemponya, maana majira hayo ndio jana alimtamkia lile neno. Kwa hiyo nini? Huyu mtu anasema hakuna wa kuniingiza birikani. Yesu anajitambulisha kama mponyaji, Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Anasema ungalijua ya kuwa mimi ndio niponyaye, unganiambia nikuponye. Lakini mtu anasema ya kwamba Yesu hakuna wa kuniingiza birikani maji yanapotibuliwa. Yesu anasema wataka nikufanyie nini? Anasema hakuna. Yesu akamwambia sasa jitwike godoro lako na uende. Na mtu huyo akaondoka akaenda zake. Huo muujiza ulifanyika Yerusalemu. Baada sura ya 6 Yesu anarudi Galilaya, anawalisha watu 5,000 kwa vipande vya samaki na vipande vya mikate. Watu 5,000 wakala na kusaza. Na Yesu, Biblia inasema mabaki ya vile vipande vilikuwa 12. Kuwa Wayahudi wanataka kumuua. Sasa sura ya 7 inatuonyesha kuyaishi mapenzi ya Mungu na sio mapenzi ya wanadamu. Watu wanaweza kukupa ushauri, lakini Mungu ndio msemaji wa mwisho wa maisha yako. Hata kama ni ndugu. Mwambie jirani yako kwa mara ya pili, baki Galilaya. So kuna mambo kadhaa katika sura ya 7 tunayaona. Kumbuka sura ya 7 nimesema Yesu anaambiwa na ndugu zake aende naye kwenye sherehe. Yesu anasema nendeni ninyi kwa sababu ninyi wakati wenu uko kila siku, lakini mimi wakati wangu mimi bado, nendeni ninyi. Kwa hiyo Yesu akabaki pale Galilaya, na kwa sababu akisema wakati wangu bado haujafika. Sasa tutakuja ibada ya pili, nitaendelea mstari wa 10 na kuendelea nini kilitokea. Sasa tunaona namba 1, ni lazima ujifunze kuyajua mapenzi ya Mungu wewe binafsi. Katika hii kitabu tulichosoma, jifunze kuyajua mapenzi ya Mungu wewe binafsi. Usisubiri watu wa kushauri shauri, watu wa kufundishe fundishe. Yesu anajua ametoka mbinguni na anajua anayafanya mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo akamwambia ndugu yake, nenda wewe, mimi wakati wangu bado. Hakusema sitakwenda, lakini alisema wakati wangu nini? Bado. Bado. Mtu mwingine akiona mwenzie anaoa, anaolewa, anapata, na mimi nikimza, no, no, no. Wakati wako ukifika utapata signal katika roho yako. Utajua ni wakati wako. Hata maombi ya ndoa, maombi ya kusema Mungu asante, utayaomba hicho kipindi. Unajua kuna kipindi hata watu wakikwambia tuombee ndoa, wewe unawashangaa kwa sababu hakuna signal. Majira hayajafika. So you should identify God's will personal. His will and that of the Father was equal. Yaani mapenzi ya Yesu na mapenzi ya baba yake yalikuwa ni yale yanafanana. Kaka yake anamwambia kwea, panda, nenda Yerusalemu. Na anampa sababu ya msingi. Anasema nenda kajidhihirishe. Mtu gani mwenye utukufu kama huu unajifungia fungia kwa siri? Una miujiza, unataka tuione tu kijijini huku Galilaya. Si uende mji mkuu Dar es Salaam, Yerusalemu, watu wote waone matendo ya Mungu. Ujue kuna watu wanaweza kuambia jionyeshe, wakati wako kujionyesha bado. Don't visibilize Wait at Galilee. Mwambie jirani yako kwa mara nyingine, baki Galilaya. So understand your will, the God's will personally. Usipende kuwa kuvutwa na watu. Watu sasa tunapokuona uanzishe huduma sasa hivi. Tunapokuona uwe mchungaji. Kama Bwana hajasema, baki Galilaya. Baki Galilaya, wakati wa Bwana utafika na hakuna atakayezuia. Baki Galilaya. Bwana Yesu asaidie sana. Namba 2. Hii sura Yesu anatuonyesha uwezo wa kutambua hatari. Anatuonyesha ability to perceive and to detect danger. Biblia inasema Yesu akabaki Yerusalemu maana alijua Wayahudi wanataka kumuua. Yeye yuko Galilaya lakini ameweza kudetect kuwa mioyo ya Wayahudi wa Yerusalemu wanataka kuniua. Mwambie jirani yako uwe na uwezo wa kunusa hatari. Sio neema hiyo juu yako katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wengine mmeshinda kunusa hatari ndio maisha yenu yameharibika. Ungalinusa huyo mtu asingekuwa rafiki yako. Ungalinusa usingeingia na hayo mahusiano na huyo kijana. Ungalinusa lakini hukunusa. Hukunusa ndo tatizo. Mwambie jirani yako uwe na uwezo wa kunusa hatari. Biblia inazungumza katika mstari wa kwanza kabisa. Na baadaye Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea. Sio kwa maana alikuwa na uwezo wa kwenda, hakutaka kwenda Yerusalemu kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitaka kumuua. Aliweza kudetect, aliweza kuperceive, aliweza kudiscern ya kwamba hapa watu wanataka kuniangamiza. Uwe na uwezo wa kunusa harufu ya hatari iliyokuwa mbele ya maisha yako. Usiende kama kondoo. Hiyo kondoo anaenda kichwa kichwa tu. Namba 3. Tambua majira na ishi katika majira. Realize the season and time and live in it. Tambua majira na ishi katika majira. Realizing seasons and time and live in it. Sema timing.